Mtazamaji, ninakukaribisha tena katika kipindi cha afya ya uzazi kutoka hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Mimi ni Alex Jacob nitakayekuwa nakuletea kipindi hiki. Katika harakati za kutambua dharura za wazazi, jambo la tatu nalotaka nizungumzie wakati huu ni kuhakikisha unafahamu hospitali ya kwenda kujifungulia kipindi kile uchungu utakapoanza. Kuhakikisha unajua hospitali ya kwenda kujifungulia kipindi uchungu utakapoanza. Hii ni muhimu sana pale ambapo dharura ikitokea, moja kwa moja huyu mzazi anakimbia katika hospitali ambayo alipanga kujifungulia. Na mojawapo ya kipengele ambacho mama anapokwenda kliniki anaulizwa ni kwamba mama, unapanga uende kujifungulia hospitali gani? Hii itakusaidia hata kipindi dharura itakapotokea unakimbia moja kwa moja. Mtazamaji wangu, wamama walio wengi wanapata athari kipindi uchungu umeanza, au kipindi damu zimeanza kutoka, au kipindi amegundua kwamba mtoto tumboni hachezi vizuri, au kipindi ambacho huyu mama amepata kifafa cha mimba. Yaani jamii, aidha ni mume au ndugu yeyote ambaye yuko karibu na huyu mama, wanaanza kufambo fambo. Vijana wanasema ana fambo fambo, ngoja niende kwenye kituo hiki. Akienda pale wanamwambia sisi uwezo wa kukuhudumia kwa kiwango cha juu ili tuweze kumwokoa huyu mzazi hatuna, labda nenda hospitali nyingine. Akienda pale wanamwambia daktari hayupo. Wakienda pale anakuta watoa huduma walioko pale hawawezi kutatua tatizo alilo nalo. Mtazamaji wangu, ninaomba kabisa kabisa kabisa, jitahidi mke wako kama ni mwanamume mwenzangu, mke wako akiwa ni mjamzito, jaribu kuangalia ni hospitali gani ambayo akienda atapata huduma iliyo bora. Mimi nakusihi, jaribu kutafuta huduma iliyo bora. Usiende huku akakwambia huku hatuwezi, huku hatuwezi. Hii hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi inamchelewesha mke wako au inamchelewesha ndugu yako kupata huduma iliyo bora. Mimi ni mdau mkubwa sana wa afya ya uzazi. Kwa hiyo na kusisitiza unapokuwa ni mjamzito mama, hakikisha unajua ni hospitali gani utakwenda kujifungulia wakati uchungu umeanza au wakati dharura imetokea. Hii itatusaidia hata sisi wenyewe kuokoa vifo au kuwaokoa hawa wajawazito wakati ambapo dharura imetokea. Jitahidi kutambua ni hospitali gani ambayo utakwenda kujifungulia. Ukifika pale na wenyewe kwanza wanakuwa na takwimu na wewe. Ukifika pale watakusaidia kwa haraka sana. Nisizungumze mengi katika hili, lakini nikusisitize kwamba jitahidi ujue ni hospitali gani au chague ni hospitali gani utakwenda kujifungulia. Karibu, nitaendelea kukueleza dharura, namna ya kutambua dharura za uzazi na uzitatue vipi. Karibu sana.